Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Asante sana, asante sana.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Ushindi huu unachukuliaje binafsi?
Ushindi umekuwa ni furaha kwangu, umekuwa ni chachu ya mimi kutamani kufanya mazoezi na kufika zaidi, kwa kuwa nimeona kitu tayari, nilikuwa naamini naweza kufanya, lakini hii ndio imenifanya ni hakiki kwenye moyo wangu kuwa naweza kufanya zaidi.
Labda udhaifu gani ambao uliuona kwa mpinzani wako?
Hakuwa mdhaifu wa kubeza, isipokuwa kitu kwenye moyo wangu ni mazoezi tu, kwa kuwa naamini kwamba hakuna bingwa anayefanya mazoezi mpaka ikafika hatua anapigwa ngumi haisikii kama inauma, kila ngumi inauma.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na jitihada tu kwenye mazoezi kwa kuamini kuwa ipo siku naweza kufanya kitu.
Okay. Na labda before hujaondoka, neno gani ambalo bi mkubwa wako alikuachia kabla hujaondoka?
Mama hakuna kitu ambacho aliniachia cha kusema, lakini imani yake kubwa ni kwa nitafanikiwa tu kwa dua zake na kwa jitihada yangu pia na kwa uwezo wa Mungu.
Umerejea hivi sasa tayari una jina kubwa nchini Tanzania.
Ndio. Ndio.
Yaani unajipangaje, unaepuka vipi hizi changamoto kabisa, labda anasa au vipi ili kulinda kipaji chako?
Mimi nimesimama sana kwa Mungu. Ni mtu wa Mungu, nafanya ibada na kampani zangu nyingi sio watu ambao wanaweza kuona na napotea wakashindwa kuniambia. Ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna maadili nimejitenga nayo, sio mtu wa kampani za ajabu.
Okay. Lakini huwa kuna mapromota ambao wanatokea mtu anapofanya kitu kizuri kama hiki. Wewe pia kwa upande wako labda kuepuka mapromota feki.
Mapromota fake wapo wengi, kwa sababu mpaka sasa kuna fununu zinaendelea kuwa kuna watu wao ndio wamenipeleka nje, kuna watu wao mimi ni meneja wao wakati hawakuwa na msaada wowote kwangu, hawakuniona. Kuna watu wanawapigia simu mtu akuombee dua tu, unasafiri kwenda kwenye game anaona kama anataka kumpiga mizinga apokee simu. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi zinapitia kufanya sisi kuweka imani za kutaka kushinda ili kuonyesha kuwa tunaweza bila kutegemea migongo ya watu.
Okay. Na nini baada ya hapa, labda nini malengo yako zaidi?
Mimi naomba Watanzania wani support kwa kuamini kwa ninavyosema namtaka Amir Khan au Kell Brook, waamini kwa wanaweza kufanya kitu, kwa sababu ni mabondia ambao ukiangalia kwenye mitandao wana renki kubwa na uwezo mkubwa, lakini ukiwatazama kimacho ni vitu ambavyo hata mimi naweza kufanya.
Okay.
Yeah.
Basi shukrani.
Asante sana.
Mheshimiwa, habari za sasa hivi?
Safi, habari yako bwana?
Ya salama. Umekuja kumpokea kijana na umezungumza naye, labda umempa maneno mawili matatu yapi?
Ya kwanza nimempa salamu za Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo, Mheshimiwa Dr.
Ndio.
Harrison George Mwakyembe, kwamba mheshimiwa ilikuwa hajampokea, lakini bahati mbaya amekuwa na shughuli nyingine, lakini kwa ujumla kwa niaba ya serikali tumempongeza sana kijana kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu amepigania taifa kwa ujumla wake na ushindi aliopata ni Watanzania wote.
Ndio. Okay.
Ndio.
Labda baada ya ushindi huu nyie kama serikali mmejipangaje ni kwa kijana?
Kwanza kuhakikisha kwamba pambano lake la kudefend mkanda wake tutahakikisha kwamba linaandaliwa vizuri, na ikiwezekanika tutahakikisha kwamba mchezo huo unafanyika hapa Tanzania ili kuweza kulinda ubingwa aliochukua.
Okay.
Ndio.
Na baada ya yeye kuwasili, labda kuna tafrija yoyote ambayo itafanyika kama kumpongeza?
Kwanza tayari wameshafanya arrangements na ndugu zake kwa kupitia mbunge wao wa Tanga, wanaelekea bungeni sasa hivi, wanamwalikwa bungeni, na nafikiri ni kitu kizuri, kitu kikubwa ambacho amepatiwa, lakini lengo letu ni baada ya hapo, kwa vyovyote vile ni lazima tutakaa tuweze kumpongeza kama nchi, lakini kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaangalia ni jinsi gani anaweza akajiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya mapambano ambayo yatafuata.